Leo hii kwenye misiba tu tunagawanywa. Asikusanye mchango wa Chadema, akusanye wa CCM. Tunaenda wapi?
Hata Mapinduzi hapa, huyu mwenyekiti ana kikundi chake kidogo tu.
Mchango wa msiba mtu anautolea macho. Huyo mtu tukimpa mradi mkubwa wa mtaa ataufanyia nini?
Kuna watu wanajitambulisha kwamba wao ni wasaidizi wa mwenyekiti. Nikawaambia Mapinduzi hatuna wasaidizi wa mwenyekiti,
Polisi waliokuja kwenye tukio walikimbia mpaka Kikombo, wakapita mpaka Ihumwa. Kwani sisi hatujui?
hatuwahitaji. Tunawatumia salamu huko waliko, waache, vinginevyo tutapambana nao.
Hizo fedha ikipendeza warudishie wananchi, zifanye kazi nyingine. Asipozungumza.
Ukija Mapinduzi, uongozi huu ambao tumeuchagua, kuna watu wamejipa vyeo, wanasumbua kweli watu. Wamekuja ndugu zetu wafugaji ambao wametoka vijiji jirani kuja machungani hapa. Kuna watu wanajitambulisha kwamba wao ni wasaidizi wa mwenyekiti. Nikawaambia Mapinduzi hatuna wasaidizi wa mwenyekiti. Kama alichaguliwa pamoja na kupewa kwa mapungufu aliyopewa mwenyekiti ni mmoja tu. Hao wanapokuja msiwatambue wala msitekeleze lolote wanaolisema. Nimemuonya mwenyekiti juzi kwenye mkutano wa mtaa, nikamwambia angalia hawa walinzi wako hawa. Hawa wanaojiita makamanda hawa ni wasumbufu kweli kweli kwa wananchi sasa hivi. Wanatembea vifua mbele, utafikiria wao nao wana nafasi, wakati wanajipachika tu hivi hivi. Hatuwahitaji. Tunawatumia salamu huko waliko, waache, vinginevyo tutapambana nao. Kama mwenyekiti kaweka mbeleko wako mgongoni kwao, mbeleko itakatika. Mapinduzi tunayo matatizo ya zahanati. Mara nyingine madawa yanakuwa hamna. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya uendeshaji pale zahanati. Serikali imeahidi kila mwezi inatoa ruzuku kwa ajili ya kununua dawa, lakini mnaweza kumaliza miezi mitatu hamjapewa hilo fungu. Ni tatizo. Inafika mahali mbunge wetu anaweka kipaumbele kutununulia gari la kutusafirisha wakati tumekufa, si gari la kutusafirisha ili tukapate matibabu. Si kwamba alete watumishi pale zahanati watakaookoa maisha yetu, isipokuwa anaombea tutakapokuwa tumekufa basi atuletee gari tusafirishe kwenda makaburini. Hatukubali hilo, wala hatuna shida na gari lake. Atuletee watumishi hospitalini, atuletee madawa hospitalini. Na Mapinduzi tayari kuna pendekezo kwamba hiki jengwe kituo cha afya, lakini ndio hivyo, imefika mahali juzi kwenye mkutano wanapiga propaganda kwamba hilo limekubalika, bado sijui nani nani anaidhinisha, bado nani nani, lakini lengo lao kupiga propaganda wawadanganye wananchi wa Mapinduzi na kata ya Ng'ong'ona, kwa sababu huwa wanaweka miradi, tatizo la wananchi unakuwa mradi wao wa kisiasa. Imefika mahali wananchi wa Mapinduzi, wananchi wa kata ya Ng'ong'ona si wananchi tena wa miaka ya 60. Hapana, tusikubaliane na porojo kama hizo. Hatuhitaji mizaha mizaha hiyo ya kusema kwamba nahakikisha mimi kwenye uongozi wangu naiua Chadema, anajidanganya. Huo ni uongo. Magufuli aliapiza kwamba kabla sijamaliza miaka 5 nitahakikisha Chadema haipo. Alitangulia yeye.
No reform no election. Mimi ninaisapoti na ninakushauri na wewe uisapoti ili irejeshe haki zako za msingi kama mpiga kura. Lakini jambo la pili la kuhitaji no reform no election ni kurejesha mamlaka ya mwananchi ili ampate kiongozi ambaye anamtaka. Asitokee tena kiongozi kama kiongozi aliyeko Mapinduzi, yeye anayedai kwamba alipita kibabe na atatawala kibabe.
Hatutaki mwananchi tena apewe kiongozi huyo ambaye hakumchagua. Tunataka no reform imletee mwananchi kiongozi ambaye amemchagua, ili awe na haki ya kwenda kudai haki zake na kupewa, ili awe na haki ya kuingia ofisi ya serikali ya mtaa na kuhudumiwa. Kwa hiyo no reform no election haipo kwa ubaya, na hii no reform no election inadhihirisha ya kwamba wanaoipinga ni wale ambao, ipo misemo ya wahenga imesema kwamba asiyekubali kushindwa yeye kamwe si mshindani. Kwa sababu kama unataka kushindana na unataka kushindana kwa haki, kwa nini ukatae no reform no election? Maana yake ni kwamba wewe unataka ushindi usio wa haki, ushindi wa kulazimisha, ushindi wa kufoji. Mtu tu mwenye mtazamo huo na akili hiyo ndiye anayeweza akaipinga no reform no election. Na mtu kama huyo halitakii mema taifa letu, hataki kudumisha amani ya taifa letu, kwa sababu kama ipo misingi mibovu inayoweza kuliangusha taifa letu, inayoweza kulifanya taifa letu lisiishi kwa amani, inayotengeneza wananchi wa taifa hili wapotee, wananchi wa taifa hili wafe, misingi hiyo maana yake ni kwamba imebomoka na inahitaji kuzibwa. Na kama inahitaji kuzibwa, basi inahitaji tofali lililo imara sana ili kuufanya ukuta huo wa amani ya taifa hili uwe imara. Na tiba ya kuufanya ukuta huu uwe imara, ukuta wa haki na amani, ni no reform no election na mabadiliko ya katiba ili tuletewe katiba mpya. Niwaambie wana mapinduzi na Watanzania kwa ujumla ya kwamba mtu mmoja mwenye haki tu ndiye husimama katika misingi bora ya amani. Kamwe mwovu hawezi kukaa kwenye kiti cha haki, bali atakivunja na kukitupa mbali, kwa sababu haki siyo tunda lake. Na kila mpenda haki hukubali mashauri mema, lakini kila mpenda uovu huambatana na mashauri mabovu. No reform no election haiko ili kuvuruga amani ya taifa hili. No reform no election ipo ili kurejesha misingi imara iliyobomoka ya taifa hili. Na kwa kusema haya, Watanzania na wana mapinduzi, tunawashauri ya kwamba tuunge mkono no reform no election popote pale itakapokuwa inahubiriwa, ili kuvilinda vizazi vyetu vijavyo, vizazi vilivyopo, na kulinda wazazi wetu na wazee wetu waliochoka. Maana kuharibika kwa amani ya taifa hili kutaleta majuto kwa vizazi vyetu, kutaleta majuto kwa wazee wetu, kutaleta majuto kwa wamama wajawazito na watoto wadogo, kwa sababu ya watu wachache wanaokosa ufahamu na watu wachache wenye uchu wa madaraka kwenye taifa hili ambao wamedhamiria kabisa kutumia mamlaka zao na nguvu zao walizonazo kupotosha haki, kupotosha sheria. Sasa no reform no election inakuja kwa Watanzania kwa kusudi moja tu la kukirejesha kiti cha haki kikae machoni kwa Watanzania ili waweze kuhudumiwa kwa haki sawasawa na mustakabali wa taifa hili, bila kujali itikadi zao, dini zao, vyama vyao, wala hali zao za kiuchumi. Leo hii tunapozungumza Watanzania, hata katika mifumo tu ya kiutumishi, watu wameanza kubaguana kwa vyama, watu wameanza kuwanyima haki za huduma wanachama wa chama fulani. Nilipokea masikitiko makubwa wakati wakazi wa Mapinduzi walipokuwa wakiomba mkopo, mwenyekiti anayaengua majina ya wanachadema ya kwamba hawastahili kwenda na kuingiza majina ya wana CCM. Ni jambo la ajabu. Ashukuliwe yule mkurugenzi aliyekuwa anasimamia ule mkopo, aliyatambua haya. Kwa hiyo aliwajibu kwa vitendo, si kwa mdomo. Kwa hiyo tulipofikia ni pabaya. Inasikitisha kuona sasa hivi mtu ni mwenyekiti, kioo cha jamii, kichwa kinachotakiwa kuwaongoza wananchi, yeye anasema nimeingia kibabe, nitaongoza kibabe.
Yeye ni nani kwenye taifa hili? Hana hata mgambo anayesimama pembeni yake. Kipi kinampa kiburi kama sio kuharibika kwa misingi ya haki ya taifa hili? Tunapeleka maonyo haya, tunapeleka maonyo haya, tunapeleka maonyo haya ya maneno haya mabovu ya viongozi wanayoyatamka mbele ya wananchi yasijirudie tena, maana ni mbegu ovu inayoibua chuki mioyoni mwa Watanzania, na hili likiendelea litaharibu taswira ya nchi yetu ambayo kwa miaka mingi tumeishi kwa amani.
Nilikuwa mgombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni wapigania haki. Kwa wale msionifahamu, naitwa Wile Fundi. Tunaamini mgombea ili atangazwe kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, ni lazima matokeo yatoke kwenye kituo, kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Sasa tunapozungumza hivi leo, wananchi wa Mapinduzi yenu waulize, matokeo yalitangazwa? Matokeo yalitangazwa? Sasa je, huyu mwenyekiti tunaomuita, mimi sija kumuita mwenyekiti, mimi namuita mgombea mpaka hivi leo, kwa sababu matokeo mpaka tunapozungumza hivi leo hayajatangazwa kwa mujibu wa katiba yetu hii. Matokeo yatakusanywa kwenye kila kituo mbele ya mawakala, na baada ya hapo, kwa mujibu wa mwongozo wetu hii inayojiita Tume ya Taifa ya Uchaguzi au Tume Huru, lazima yabandikwe kwenye kituo. Na baada ya hapo, wale wasimamizi watakusanya yale matokeo, watayapeleka kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Mwenye mamlaka ya kutangaza matokeo ni mtendaji wa mtaa ambaye anageuka kuwa ni msimamizi wa uchaguzi msaidizi. Hicho kitu hakijafanyika. Kama hakijafanyika, tunawezaje kuthibitisha hivi leo kwamba tuna mwenyekiti wa mtaa? Tunawezaje kuthibitisha kwamba tuna mwenyekiti wa mtaa? Si ndivyo? Lakini kwa mujibu wa wizi, matokeo ya kutangazwa kwa wizi, tunasema tuna nini? Sasa tunamtumia salamu kwa aliko, na yeye anajua na anazungumza mtaani kwamba yeye yale matokeo yaliyobandikwa pale ofisini, baada ya siku mbili, siku ya tatu ndio anakuja kubandikwa kinyemela, sio matokeo halali. Matokeo halali yeye alipata kura 750, mimi nikapata kura 495. Sasa tunataka asimame huko, siku akisimama naye ajibu na waeleze wanamtaa Mapinduzi yeye, kwa sababu ye kwenye kituo kilichobandikwa kuna kura 2000 na kura 2000 na halafu leo hii tunaingia makaseti tunasema eti Bwana Yesu asifiwe. Hivi huyo Yesu anasifiwa wapi? Kwenye siasa Yesu hayupo, Muhammad hayupo. Tukija uchaguzi ukipita tunasema Bwana Yesu asifiwe. Sasa niwaombe wakazi wa mtaa wa Mapinduzi yeye, watu walisikia Wile atatamka kitu gani. Nimuombe sana, ni kijana wangu, kwa umri ni mkubwa, lakini kwa mazingira ya kinafsi, kwenye nafasi ni mdogo. Nimuombe sana kama alivyosema mwenyekiti wetu wa kata, Chadema tuna makovu makubwa sana, sio Mapinduzi tu, tuna makovu makubwa sana, ila ukimya wetu sisi ni ushindi. Watu walikuwa wananiuliza, Wile sema neno. Ninasema hapana. Tukisema neno tunaenda kutawala wakina nani? Kauli moja aliweza kuzungumza Mheshimiwa Lowassa, tumtaje marehemu, wakati amegombea Chadema, vijana wa Chadema wasema mheshimiwa tamka. Akasema hivi, tukiweza kutamka neno Watanzania wakaweza kuuana, Watanzania wakapigana, naenda Ikulu kuongoza nani? Wile Fundi nitamke watu waumizwane, naweza kwenda ofisi ya serikali ya mtaa na kumuongoza nani? Nimuombe huyo kijana huko alipo, Kama kweli yeye ni Mkristo, yuko katika haki, kabla Watanzania wa hususan mtaa Mapinduzi wametamka malaana mengi sana, ana haki ya kutuomba radhi. Ila kama ni kiongozi anayejielewa, Mapinduzi toka sisi tumezaliwa tunajua Mapinduzi ni sehemu ya wanaharakati, kusema ukweli, lakini haijawahi kutokea Mapinduzi kuja si kupigwa mabomu. Halafu leo hii yetu anatutangazia kwamba wile fundi ndo kaleta mabomu. Hivi kweli mimi nina jeshi? Wanaendelea kueneza habari mbaya kwa wazee ili wawaaminishe kwamba wile fundi ndo kaleta mabomu. Kisa tumekuwa Chadema. Kuwa Chadema nimeleta mabomu. Basi mkiona haiwezekani, tulishawaambia siku nyingi, futeni hiki chama. Niombe mtawala wetu, nimshauri sana Mheshimiwa Rais. Mimi yawezekana hata kwenye kiganja chake akiwezi kujaa, akitaka kuitwa mama wa taifa hili, tumkumbuke kama tunavyomuita baba wa taifa hili. Rudi kwenye ajenda ya mabadiliko ya katiba ya nchi hii. Ulikuwa ni makamo. Ninazungumza kwa unyenyekevu mkubwa sana. Watanzania wana maumivu. Popote mkuu wa nchi ulipo, niko Mapinduzi. Kuwakamata watu, kuwapiga watu, kufanya jambo lolote ambalo liko kinyume na mpango wa Mungu. Mungu afurahii. Mungu atakuja kujibu. Mungu atakuja kujibu haya. Kuna watu wako Mapinduzi hapa, hata mjini hawakujui. Maisha wanaoendelea kuyaishi sio mazuri. Kuna mama bibi yetu yuko hapo, mabomu yaliweza kupigwa na bati lake likaweza kutobolewa. Lakini leo hii kiongozi anaambiwa bwana, anasema bwana nenda kwa Chadema wakakusaidie. Inaingia akilini kweli? Mdalalusi hapo. Wanamwambia nenda kwa Chadema wakakusaidie. Maana yake wewe uliomba uje uongoze wana CCM. Na nimemsikia anasema yeye anaongoza wana CCM. Akiendelea kuwa na ubaguzi wa rangi popote wana CCM walipo na wengine tu kwenye majumba yao, mkiendelea kuwa na ubaguzi, mimi ninajua kabisa huyu mgombea hakutangazwa. Sasa mkitaka kuendelea na huo ubaguzi, ukimya wetu msione kama sisi ni wapumbavu, msione kama sisi ni wajinga. Tumeamua kunyamaza, mtaa utulie. Kwani polisi si walikimbia mpaka Kikombo, wakazunguka mpaka Ihumwa huko? Unafikiri tukilianzisha hili hapa litawezekana? Niwaombe sana wana CCM, msitugombanishe na jeshi la polisi. Niwaombe sana ikitupendeza. Polisi waliokuja kwenye tukio walikimbia mpaka Kikombo, wakapita mpaka Ihumwa. Kwani sisi hatujui? Tuwaombe sana. Polisi ni ndugu zetu na tunaishi nao mtaani, na polisi watuambiaje wile? Kwani sisi hatupendi kuwa na viongozi wazuri? Kapiganieni mfumo wa malipo ya mshahara wa nchi hii. Na ndio maana tumekuja na mfumo unaosema no reform no election. Bila mabadiliko hatuendi kwenye uchaguzi. Na nizungumze mwenyekiti wangu Mbowe aliyemaliza muda wake. Niliweza kuzungumza 2020 nikasema laiti mimi Wile ndio ningekuwa mwenyekiti wa Chadema, tungeanza kudai no reform no election mwaka 2020. Tusingeenda kwenye uchaguzi. Hatuwezi tukawa tunapeleka wananchi wetu wanaenda kuumizwa kisa tu uwenyekiti wa kitongoji, uwenyekiti wa mtaa. Haikubaliki hiyo. Halafu kesho yetu mnaingia makanisani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi huyo anayesifiwa ni nani huyu? Msifieni shetani basi. Wenzetu wana CCM mmekosa hoja za kuzungumza, tushindane kwa hoja. Mmevaa ngozi ya shetani, leo mnasema eti Bwana Yesu asifiwe. Anasifiwa wapi? Anasifiwa wapi huyo Mungu? Tuache hizo biashara. Niombe sana wana CCM ambao mko hapa. Ninaamini mlioko hapa, wana Chadema, wana CCM mko hapa, turudishe ule utu wetu. Tuachane na hao wachache wanaotafuna nchi. Hata Mapinduzi hapa, huyu mwenyekiti ana kikundi chake kidogo tu.
Msiba wote ukitokea wakaleta ubaguzi, tutaitisha mkutano tuwaambie wananchi hamna kutoa mchango wa kusaidiana kuzikana. Hicho kikundi wazikane wenyewe. Wanachadema tuzikane sisi kwa sisi. Kama wanaweza, hamwezi kuzikana wanachadema? Hamwezi kuzikana wanachadema? Watumieni salamu waambie waache huo ujinga. Watanzania wanataka maendeleo, hawataki huo ujinga ujinga. Kwanza hizo kamati za maafa sio ziko kwa mujibu wa mfumo ya miongozo ya nchi. Hivyo ni vikundi tu kama vya kusaidiana. Leo unaacha kututengenezea barabara ya kwenda Ng'ong'ona kuna mawe, halafu leo mnakuja kutudanganya. Na nyinyi watu wa Mapinduzi mnadanganywa tu. Mnasema anawaambia mchanga uliozolewa kwenye hilo korongo ndio barabara ya kwenda Mvumi. Kuna ukweli ndani yake hapo? Ninawauliza watu wa Mapinduzi, kuna ukweli? Atuambie ile barabara anayetengeneza ni nani, na tunamjua. Na hizo fedha ikipendeza warudishie wananchi, zifanye kazi nyingine. Asipozungumza sisi tushajua ukweli, tutamweka hadharani. Kwa leo tunamheshimu,